Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe. Sasa kwa niaba yetu, kwa niaba ya wazazi wote wa mkoa wa Njombe, tumuombe mwenyekiti wetu wa kikao ili aweze kutoa tamko na msimamo wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Njombe. Naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wetu ili uweze kutoa lile ambalo wazazi wa mkoa wa Njombe wamelisema. Karibu sana.
Leo tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2024, katika kikao halali cha Baraza Kuu Wazazi mkoa wa Njombe tumejadili vitu vingi sana na tumeona kazi kubwa ambayo inafanywa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumeona amefanya kazi kubwa ambayo Watanzania wengi wananeemeka. Kuna vitu vingi vimefanywa kwa awamu ya sita ambavyo inawezekana awamu nyingine vilikuwa havijafanyika. Kwa umoja wetu, wajumbe wa Baraza Kuu Wazazi, kwa niaba ya Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Njombe, tumeazimia tunaungana na Chama cha Mapinduzi na maagizo ya vikao halali vya Chama cha Mapinduzi kuwa mwaka 2025 hadi 30 tunatembea na mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi. Kwa sisi Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Njombe tunaungana na utoaji wa fomu moja kwa Chama cha Mapinduzi kwa ngazi ya rais, na tunasema mama yetu Samia Suluhu Hassan mitano tena. Kwa hiyo sisi tunaendelea kumuunga mkono na tutamuunga mkono ili kuhakikisha kwamba 2025 30 mama yetu anarudi kutupa maendeleo wa Tanzania na Watanzania waendelee kunemeka kwenye uongozi wake uliotukuka. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Uchungu wa mwana. Asanteni sana. Vingine ambavyo wajumbe wa Baraza Kuu Wazazi mkoa wa Njombe wameazimia siku ya leo, kwanza kuwapongeza wanachama cha Mapinduzi wote na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi kwa ushindi mkubwa tulioupata kwa mwaka 2024 kwenye serikali za mitaa, na tumeupongeza sana mkoa wa Njombe ambao umepata zaidi ya asilimia 99, lakini kwa ujumla wake ushindi wa Chama cha Mapinduzi kitaifa umekuwa ni ushindi wa kishindo. Kwa hiyo wajumbe wa baraza wamepongeza sana wanachama cha Mapinduzi pamoja na viongozi, lakini na mwenyekiti wetu wa taifa, rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa usimamizi mzuri na kuhakikisha kwamba chama chetu kinapata ushindi wa kishindo. Lakini vile vile moja ya maazimio mengine tuliyoyaazimia ni pamoja katika uhai wa chama ni pamoja kuhakikisha watendaji wetu wanakuwa sehemu iliyotulia. Kwa hiyo tumeazimia kuhakikisha kwamba kila wilaya na kila wilaya kuhakikisha wanakuwa na nyumba ya mtumishi ambayo kwanza tumekubaliana kila wilaya walete mpango mkakati kabla ya mwezi wa pili. Lakini kupitia hili niwapongeze sana viongozi na kamati ya utekelezaji ya mkoa wa Njombe, wajumbe wa baraza wamepongeza kwa sababu ujenzi ulishaanza na kuhakikisha kwamba maeneo mengine yote tunaanza kujenga nyumba za makatibu wa jumuiya ya wazazi. Lakini vile vile tumeazimia kuhakikisha kwamba jumuiya inashirikiana na chama kuhakikisha maeneo ambayo hayajafikia asilimia 20 ya usajili wa wanachama wote waweze kuhakikisha wanaungana na Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba tunafikia asilimia 20 kwa kila jimbo la uchaguzi.
You are watching Digital News Tanzania.